Kwamba Tanzania ni maskini. Nataka niwaambie hilo neno la kujiita maskini tulifute kabisa. Nchi yetu ni tajiri, ila tulitaka kuaminishwa na watu waliotaka kututumia sisi kama maskini. Nimeitaja hii baadhi ya miradi niliyoitaja ni matrilioni ya fedha. Saa nyingine huwa nakaa najiuliza, kweli hili limewezekana? Tumeweza. Maana yake kila palipo na nia Mungu yupo. Ndugu zangu wa Tanzania, Mungu yuko pamoja na sisi. Mimi siwezi nikasimama mbele ya watu nikasema haya ni kwa sababu yangu. Mimi ni dereva tu. Lakini pia huwa najiuliza, ikiwa siku moja Mungu akatanichukua, haya watakao kuja watakuja kuyamaliza kweli? Kwa sababu panahitaji moyo. Unafanya hivi huku unatukanwa, lakini inabidi ufanye tu, kwa sababu lengo unafanya kwa ajili ya Watanzania. Inahitaji kujitoa sadaka ya kweli. Na ndiyo maana ninasema kwa dhati namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ninawashukuru sana Watanzania wenzangu kwa kuendelea kuniombea na kunipa moyo. Lakini tunamshukuru Mungu kwa kuendelea kulisimamia taifa hili. Nchi yetu imekuwa ya mfano. Watu wanatuogopa sasa. Wapo wanaouliza mnapata wapi pesa? Ninasema pesa zilikuwa kwa mafisadi, sasa zinaenda kwa Watanzania. Fedha zililiwa na mafisadi. Mafisadi wamefanya ya ajabu mno katika nchi yetu. Ni ovyo kweli. Na hili nataka niwaambie kwa dhati bila uoga wowote. Nchi hii ni tajiri, ndugu zangu. Tuliomba fedha kutoka Ubungo kwenda Kibaha kilomita 20. Tukawaomba wafadhili fulani, sitaki niwataje. Wametuzungusha zaidi ya miaka miwili na masharti, na ilikuwa barabara ya njia 4. Nikawaambia Wizara ya Ujenzi, tunajenga njia 8 na tunajenga sisi wenyewe kwa hela yetu. Wametushangaa. Tukiamua tunaweza. Tumeamua kuhamia Dodoma kwa Mheshimiwa Spika ambaye anatuambia sisi wakanda ile tuwe tunakaa kule kule kwenye Terminal 1 na Terminal 2. Amesahau kwamba yeye asubiri kwanza mpaka tutakapomaliza uwanja wa Msalato. Lakini ninavyozungumza hapa tumeshapata fedha dola zaidi ya milioni 200 kwa ajili ya kuanza kujenga uwanja mkubwa sana wa Msalato. Lakini tumeshapata zaidi ya bilioni 410 kwa kuanza kujenga barabara ya kilomita 110 Dual Carriageway pale Dodoma. Tumeshapata fedha ya kuanza kujenga barabara kutoka Bagamoyo mpaka Pangani, ili watu watani zangu Wazaramo wao wanaamua kupitia Pangani au wapite barabara nyingine. Tanzania tunaweza. Miradi ya maji ningeitaja hapa ni ya mabilioni na matrilioni ya fedha. Arusha kuna mradi wa zaidi ya bilioni 520 wa maji. Kuna miji zaidi ya 27. Kuna trilioni 1.2 kutoka mkopo wa India kwa ajili ya miradi ya maji. Dar es Salaam hapa tumeanza kuboresha masuala ya maji. Tumebana mianya ya ufisadi ndani ya baadhi ya watendaji. Ndiyo maana ndugu zangu nawaambia hii si miujiza, ni kwa sababu serikali iliyopo imeamua kusimamia haki kwa ajili ya wanyonge.
Napenda niwashukuru sana wanaonisaidia, mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tarafa, madasi na Watanzania wote pamoja na wabunge na wananchi kwa hatua tunayoifikia hii. Ni hatua ya kujipongeza sisi wote wa Tanzania. Napenda pia kuwashukuru sana viongozi wa dini wa madhehebu yote. Siku zote wamekuwa wakiliweka taifa la Tanzania mikononi mwa Mungu. Bila wao Tanzania haiwezi kawepo. Niwaombe viongozi, msichoke. Endeleeni kuliombea taifa hili pamoja na watu wake, likaendelee kukaa kwa amani na likaendelee kuleta maendeleo ya Watanzania wote, na hasa wanyonge, na hasa wanyonge, hasa wanyonge.